Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasa letu la leo tutazungumza aina za wanawake sita, wanawake ambao ewe kijana ambaye unanisikiliza, unapaswa usiwaoe, unapaswa uwe makini sana kwa hawa wanawake wa aina sita. Na ukijidanganya ukaoa mmoja katika wanawake hawa sita ambao tutawataja, basi maisha utayaona magumu na ndoa utaiona ni chungu. Allahu akbar. Maisha utayaona ni magumu na ndoa utaiona ni chungu. Asittatu minan nisa, wanawake sita. Ewe kijana, uwe makini katika kuoa. Pindi unapochagua mke, angalia aina hizi za hawa wanawake ambao sisi tutawataja hapa. Je, mpenzi, mchumba, khatiba allati khatabtaha, khatiba wako, mchumba wako ambaye umemtolea barua, kipenzi chako ambacho umekitolea barua na mahari. Allahu akbar. Angalia hizi sifa na hawa wanawake sita ambao tunawataja. Je, mpenzi wako anaingia katika hawa wanawake? Kama anaingia, ayuha rajul la tatazawaj bihadhihi almar'a, kama anaingia katika hawa wanawake ambao tunawataja, basi usimuoe huyu mwanamke. Qala ba'dhu hukama al-arab la tankihu minan nisa'i sita. Enyi vijana, msioe wanawake wa aina sita. Al-Arab, mahukamaa hawa wametueleza hawa wanawake. Je, ni wanawake wa aina gani? Mwanamke wa kwanza, al-ula al-annaqa. Mwanamke huyu ndugu zangu, je, ni nani? Ni yupi mwanamke annaka ambaye ndo mwanamke wa kwanza huyu? Ewe kijana, ukimpata mwanamke huyu usimuoe. Ni mwanamke wa aina gani huyu al-annaka? Anasema ni yule mwanamke ambaye kazi yake yeye kila wakati, kwanza kabisa, tukthirul anin, kitu chochote utakachofanya, bwana mume wangu mbona hivi, lakini bwana mke wangu, hebu tufanye hivi, tutengeneze maisha, tufungue genge. Hakuna kazi nyingine mpaka kufungua genge. Tukthirul anin, kila wakati yeye ni utakachomwambia ni mvivu mvivu tu, mvivu mvivu tu ndugu zangu. Kila wakati yeye ni kujipara, kila wakati yeye unapomuona ni kujishikashika tu kichwa chake, kujiangalia tu kichwa kiko vizuri au kipo vibaya, nywele zake ziko hivi au ziko hivi, je, nimependeza au sijapendeza, yupo yupo tu. Na ukimpa kazi mwanamke huyu anajifanya mimi ni mgonjwa, nikahul mimrada, anajifanya ni mgonjwa, au nikahul mutamaridha la khaira fihi. Allahu akbar! Tena ametumia neno la khaira fihi, hakuna khairi ndani yake. Kila wakati yeye hapa panauma, tusifanye hivi. Utakachomwambia ni al-anin.
Ana kazi ya kujisukasuka tu kila wakati, kila wakati anasingizia ugonjwa. Mwanamke huyu ni hatari sana ndugu zangu, kila wakati anaumwaumwa tu. Taban, sio kwamba anaumwa kweli, ni muongo. Anajifanya anaumwa kila wakati ili mradi asifanye kazi, ili mradi asimhudumie mume wake. Almutamaridha la khaira fiha, daiman, wakati wowote ni mgonjwa. Huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye ewe kijana ukimuoa basi utaishi maisha dhanka, maisha magumu na yenye matatizo. Al-annaqa. Mwanamke wa pili ndugu zangu, almannana. Ma hiya almar'atu almannana? Ni mwanamke wa aina gani huyu mannana? Anasema wahiya allati tamunnu ala zawjiha fataqulu fa'altu liajlika kadha wa kadha. Mwanamke huyu asikufanyie kitu kidogo, kila wakati nimekufanyia kitu fulani, nimefanya kitu fulani hivi kwa ajili yako, nimefanya kitu fulani hivi kwa ajili yako, nimefanya kitu fulani hivi kwa ajili yako. Almannana, nimefanya hivi kwa ajili, yani ni kujisifu tu kwako, lakini sio mfanyaji. Yupo yupo tu anajiweka kwa mume wake kila wakati kwamba nimemfanyia mume wangu kitu fulani, lakini sio mfanyaji. Almannana. Allahu akbar. Ndugu zangu na ewe kijana, huyu ni mwanamke wa pili ambaye kuwa makini sana pindi unapochagua mke wa kuoa. Ukioa mwanamke wa aina hii atakutesa. Mwanamke wa tatu, almar'atu alhannana. Ni mwanamke gani huyu? Anasema wahiya allati tahunnu ila zawj akhar. Hanana ni yule mwanamke ambaye akili yake yote ipo kwa mwanaume mwingine. Allahu akbar. Yupo na wewe lakini akili yake ipo kwa Mudi. Yupo na wewe lakini anamfikiria mwanaume mwingine. Taban, kama labda umemuoa mwanamke ambaye amewahi kuolewa, au hata kama hajawahi kuolewa lakini aliwahi kukiona kijihensam fulani fulani huko, kila wakati anakifikiria kijihensam, wewe hakufikirii. Ndugu zangu, huyu ni mwanamke wa tatu ambaye unapaswa ewe mwanaume na ewe kijana uwe makini katika kuchagua mke wa kuoa. Alhanana ni mwanamke hatari sana. Tahunnu ila zauji akhar, anafikiria mwanaume mwingine. Maskini ya Mungu, kijana wa watu unajitahidi kumpa maneno mazuri, mke wangu nakupenda la azizi, sina mwingine kama wewe, sifikirii mwingine juu yako. Unamwambia yale maneno, lakini maneno hayo anahisi kama anaambiwa na kijihensam kimada chake huko nje. Unajitahidi maskini kijana wa watu kumlea huyo mwanamke vile unavyoilea nafsi yako ndo unamlea yeye, unajinyima umpe yeye. Lakini tahunnu ila zaujin akhar, anafikiria mwanaume mwingine. Ukimpa mgongo tu kwenda kazini, nyuma kaingiza mwanaume mwingine. Allahu akbar. Ewe kijana, ni hatari kuoa mwanamke wa aina hii. Mwanamke wa nne ndugu zangu, almar'atu alhaddaqa. Almar'atu alhaddaqa ni yupi? Mwanamke haddaqa ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke haddaqa ndugu zangu, wahiya allati, ni yule mwanamke ambaye tarmi ila kulli shay'in, anamtupia mumewe kila kitu atakachokiona njiani. Anamwambia baba fulani ninunulie. Umetembea naye hapa na hapa, ameona kitu fulani nataka. Kila kitu yeye anataka, kila kitu anataka umnunulie. Abu fulani ishtari li hadha, ishtari li hadha, anataka kununuliwa kila kitu. Alhaddaqa wa hiya allati tarmi ila kulli shay'in ila zawjiha, anamtupia mumewe kila kitu anunuliwe. Losheni anataka yeye, juisi anataka yeye, Ukitembea barabarani siku moja umemchukua utembee naye walau kama ni mazoezi tu, kutoka Kigogo labda Mburahati mpaka njia panda, huko njiani huko kaomba umnunulie vitu visivyopungua 20. Kila kitu atakanunuliwe na mumewe. Alhaddaqa tukallifu zawjaha shira, anamtupia mumewe anunuliwe kila kitu anachokiona barabarani. Huyu ndugu zangu ni mwanamke hatari sana, na wewe kijana kuwa makini kuoa mwanamke kama huyu. Ndugu zangu, mwanamke wa tano ni almar'atul barraqa. Mwanamke huyu ni mwanamke wa aina gani? Wahiya tahtamilu ma'nayain. Almar'atul barraqa tahtamilu ala ma'nayain, ana maana mbili. Maana ya kwanza, ahaduhuma an takuna tula nahar mashghula fi tasfiqi wajhiha wa tazyinihi liyakuna lahu bariqa. Allahu akbar. Mwanamke huyu ndugu zangu ni yule mwanamke ambaye mchana mzima yeye ana kazi ya kujipara tu. Mchana mzima yeye analipukiki tu, anaukwaruza mdomo wake uwe mwekundu. Mchana mzima anawanja, anajitia wanja wa macho na wanyusi. Mume unatoka kazini unarudi nyumbani, hukuti chakula, unamkuta mkeo yupo kwenye kioo anajipara. Vipodozi vya kila aina vimejaa kwenye kioo hapo. Kazi yake ni kujipara tu mchana mzima. Na ukiuliza anamparia nani, wala hakuparii wewe mume, anaparia watu wengine wa nje huko. Kila wakati yupo kwenye kioo, kila wakati yupo kwenye kioo. Albaraka, hakuna mzuri kama yeye, anajiona mzuri. Allahu akbar, hatari ndugu zangu. Albaraka, hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ndugu zangu, mwanamke huyu baada ametoka kwenye kujipara kule, nizungumze kwa lugha nzuri ya kueleweka, ni yule mwanamke mwenye choyo. Kila wakati anataka ale peke yake, anakasirika kasirika tu. Ukifika wakati wa kula tu amenuna, akiona mgeni amenuna. Mwanamke choyo kimemjaa katika moyo wake. Almar'atul barraqa, barakatil mar'atu au baraka swabiyu. Watu wa Yemen wanamuita mwanamke kwamba barakatil mar'a, yani ni yule mwanamke ambaye anapenda kula peke yake, au baraka swabi, yule mtoto mwenye choyo ambaye anapenda kula peke yake wakati wowote, ndo amefananishwa na huyu mwanamke. Albarraqa fi kulli waqtin tabriqu an akli ta'ami biwahdiha, anapenda kula chakula peke yake, choyo kimemjaa katika moyo. Ndugu zangu, huyu ni mwanamke hatari, hatari sana. Enyi vijana, kuweni makini mkitafuta wake kuoa mwanamke wa aina hii. Mwanamke wa mwisho wa sita ndugu zangu ni ashaddaqa, wa hiya kathiratul kalam, mwanamke mwenye poroporo nyingi, mwenye kuongea sana. Ni mwanamke hatari sana huyu, anaongea redio iweke pembeni. Mwanamke huyu anaongea mpaka usingizi haulali vizuri usiku. Ukitoka kazini unataka upumzike, anakuanzishia jambo. Mdomo uko wazi kila wakati, anytime anaongea tu huyu mwanamke, hana mapumziko, hachoki, hamsikilizi mumewe. Ndugu zangu, huyu ni mwanamke hatari, hatari sana. Qauluhu alayhi salam, na kauli ya mmoja wa maimamu anasema ya kwamba anna Allaha ta'ala yubghidhu athartharin almutashaddiqin, hakika ya Mwenyezi Mungu anamchukia mwanamke wa aina hii. Hakika ya Mwenyezi Mungu hampendi mwanamke ambaye kalamuha kathir, maneno yake ni mingi, anazungumza sana. Wale wanawake ambao maneno ni mengi, mdomo uko wazi. Allahu akbar. Shekhe, raha ya mwanamke mzuri mwenye kujiheshimu, mwenye kujitambua ni yule mwanamke ambaye anajizuia roporopo nyingi.
Mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye hapendi sauti yake isikike kila wakati na wanaume. Mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye hapendi kuongeaongea kila wakati. Shekhe, aibu sasa hivi imeondoka katika jamii yetu. Wanawake wanazungumza kila sehemu, wanapaza sauti mpaka kwa wanaume. Wanawake sauti zao zipo juu siku hizi kuliko hata wanaume. Wanawake hawana haya. Wanawake hawana haya wala hawajui vibaya. Wanawake wa siku hizi aibu zimewatoka katika nafsi zao. Anaongea sehemu yoyote ile. Tena sio kuongea tu, kuongea sana. Roporopo nyingi, atharthar nyingi. Mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye hana maneno mengi, haongei sana. Ameelezwa hivi na mumewe, anaambia mume wangu basi nisamee mimi, hatulali mpaka unisamee. Mume wangu nisamee mimi, niache basi nikapike. Mume wangu mimi ndo mkosefu, ili mradi tu kesi iishe. Wanawake wa siku hizi wanataka kesi iendelee usiku kucha maneno. Shaka kuwa mwanamke wa aina hii, mtaratibu, hauna maneno, maneno yako ni machache yenye kueleweka, sio kila wakati mdomo tu roporopo. Huyu ni mwanamke ambaye, ewe kijana, unatakiwa uwe makini katika kuoa mwanamke wa aina hii. Walhamdulillahi rabbil alamin.